Utaweza? Eh? Mimi nakimbia saa nzima.
No, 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 no.
Sasa unaonaje? Twende nyumbani?
Pumzika kidogo.
Pressure. Mimi nakimbia saa nzima. Sipumziki.
Mimi siwezi.
Ah. Nyie mko wadhaifu tu.
Yeah.
Eh. Eh.
Nimechoka. Yeah.
Eh.
Baby, nimekuwa na swali.
Eh, niulize.
Hivi wewe unaingia kanisa gani?
Oh. Mimi sina kasa lolote.
Really?
Isipokuwa tu zamani nilikuwa tu nikisindikiza wazazi, lakini sasa hivi siendi.
Oh, wow.
Kwa nini nimeuliza?
Nimefurahi. Tunaweza kwenda kanisani kwetu?
Jambo ndogo sana. Yaani nakwambia usijali. Changu chako, chako changu.
Nasikia nguvu zimerudi.
Za kukimbia tena.
Nimefurahi. Twende.
Hey, Willy.
Hey Jerome.
Mambo vipi?
Sawa. Mambo vipi?
Ah, mimi si jambo.
Hapo fresh. Nina dili nyingine leo.
Vizuri sana, ndio maana mimi nakuaminia. Yaani wewe ni mtu wangu.
Mzima lakini
Safi tu.
business naendaje?
Yeah, business inaenda vizuri kabisa, hakuna tatizo. Yaani nakwambia mwaka huu. Na wewe acha tu nakwambia.
Unajua nini?
Eh.
Tuonane jioni.
Ndio, alafu najua jana tulikuwa tunapanga ile nyingine, lakini tena pia nimepata mteja anasema kwamba nataka kama kilo 2 hivi.
Niachie, wewe njoo jioni tu.
Safi sana, safi sana. Ndio maana kuamini wewe. Yaani wewe ni mtu wangu kabisa. Fanya mpango mzima tupate na hizo zingine.
Okay, poa.
Safi sana yani.
Make sure you come.
Okay, hamna shida. Yeah, anyways nilikuwa na mpango na demu wangu. So hamna shida, nasikia anagonga mlango hivi.
Poa.
Okay, sawa, tuko pamoja.
Make sure you come, okay?
Yeah, sure.
Nijulishe ukija.
Nitakujulisha baadaye, usijali. Acha kwanza nipokee wangu.
Okay.
Haya, sawa.
Achana na wanawake, tufanye business.
Acha nile raha bwana, acha nile raha. Demu wangu huyu.
Tuonane baadaye.
Okay, mimi nitakucheki baadaye, usijali.
Poa.
Poa, baadaye mtu wangu.
Haya, poa.
Safi sana.
Sasa hizi.
Safi. Karibu kiti.
Asante.
Yeah, unafanya mambo hapa unajua.
Mambo gani?
Ah, mambo tu ya business, unajua. Naona unapendeza.
Asante.
Asante kushukuru. Nafikiri hakuenda nyumbani.
Hapana. Yeah.
Naona unanijali.
Yeah.
Vipi kazi iliendaje?
Just tired.
I can feel it.
Yeah.
Yeah. Sasa naona nikuletee kinywaji. So acha basi nikuletee kinywaji utulize roho eh? Nakubali. Nashukuru. Kasura.
Kaniletee basi.
Julia,
Yes.
unapenda kinywaji gani?
Chochote.
Chochote?
Yeah.
Good.
Asante Julia. Yeah. Acha nitoe hata hii hapa, naona nyumba yangu inapambwa vizuri, unaonaje?
Iko nzuri.
Yeah, so habari ya nyumbani?
Nzuri.
Mimi si jambo, unajua nilikuwa natoka sehemu hiyo. Yeah.
Sehemu gani?
Nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki. Karibu basi kinywaji. Yeah.
Una nyumba nzuri.
Asante, nashukuru sana. Nyumba yangu ni nzuri najua. Na yeah, asante kabisa.
Nimependa.
Asante. Nafurahi kwa sababu umependa nyumba yangu na nashukuru kwa sababu umefika kwangu. Niambie, kazi iliendaje?
Kazi imeenda vizuri. Just nachoka.
Najua. Mchoko ni sehemu ya maisha. Lakini pia inakubidi wewe mwenyewe ujue namna utajicontrol. Yeah, hamna kitu kingine. Lakini leo nakwambia, katika siku zote ambazo nilikuona, leo umenivutia. Umenivutia.
Kweli?
Utafikiri tulikuwa sehemu fulani hivi.
Kweli?
Au kuna sehemu ulipita?
Hapana.
I'm joking.
Asante.
Najua hawezi kufanya hivyo. Ukifanya hivyo utasababisha maisha yangu hata kujiua.
Really?
Yeah. Yaani jinsi ambavyo nakupenda. Sijapata mwanamke ambaye anampenda kama wewe. That's true.
Na mimi pia.
That's true. Yeah.
Ila mpenzi wangu. Sasa utakataa.
Nakutania, si unajua eh?
Naona uko happy.
Ah, unajua napokuona tu, yaani shida zote za dunia ninaziacha. Nakuwa naona kitu ambacho yani si kawaida machoni kwangu.
Wanaume mpo hatari.
Ah ah. Wanaume tuko hatari, lakini mimi ni tofauti na wanaume wengine.
Really?
Yeah. Nakwambia kweli. Sijawahi kupenda mwanamke kama wewe maishani mwangu. Wewe ndio malaika wangu. I'm telling you.
Sasa baby,
Hey baby.
nimekuwa na swali ila usifikirie vibaya.
Mbona moyo wangu umeshtuka?
No, iko just simple question.
Kuna amani?
Yeah. What?
Unasikia?
No.
Eh. Basi niulize.
Yeah, sasa nimekuwa nataka kujua kuhusu mpango wa kesho.
I say. Yaani kuna kitu sijaelewa. Yaani kila wakati nataka nikwambie kitu kimoja fulani hivi, lakini boom, nasikia umeshaniuliza tayari. Sasa sijaelewa ni nini kiko ndani yako, kwa sababu watu wa maombi kama nyie nawaogopa, au na Roho Mtakatifu.
Ndio.
That's why. So kiukweli kabisa Julia, mimi nilikuwa nimeshapanga kwamba nikwambie kabisa kiukweli, mimi niwe muwazi, ninakupenda na sitaki nikupoteze, na nilikuwa nimeshaamua kwamba nikwambie kwamba niko tayari kukuoa, uwe mke wangu, niwe mume wako. Niko tayari kukuona ndani ya nyumba hii nzuri ukinihudumia. Mimi niko tayari. Nakupenda sana, sitaki nikupoteze. Niko nakusubiri tu wewe uniambie kama nawe uko tayari. Eh?
Thank you so much, my love.
Sitaki nikupoteze.
Nipo tayari.
Nahitaji uwe mama watoto wangu.
Oh, wow.
You are my angel. My beautiful one. Eh?
Nafurahi. Oh my goodness.
Hmm.
Thank you.
You're very welcome.
Eh. Oh, umenishtua.
Habari za kazi?
Nimekuwa naandaa samaki.
Onda samaki. Aisee, unajua ni chaguo langu samaki. Napenda sana samaki unajua.
Ndio.
Ehe. So, basi nafikiri nikusaidie.
Nitapata. No, I'm okay.
Ah.
Hapana.
I'm okay too.
Ah ah.
Ah, acha hiyo.
Niko kiacha.
Mm.
Nenda kwanza ukapumzike.
Sijachoka sana leo.
No, I'm okay.
Eh.
Yaani nitatengeneza.
Lakini pia unajua nini?
Mhm.
Good news. Guess what?
Mhm.
Unajua nini?
Mm. Okay.
Ha. Kazi imepatikana.
Oh.
Yeah. Wala hakuna kuongea mengi.
Yeah.
Utafikiri yani nilikuwa na connection fulani hivi.
Mungu wangu.
Yeah.
Amekubali?
Amekubali. Ananiambia kesho asubuhi tuende. Yaani wewe maombi yako kabisa
Naona kabisa.
yamefika kwa Mungu.
I'm not expecting anybody today. Come in, please. The door is open. Ah, Jerome.
Hey. Hey.
Hey, Jerome, how are you?
Good, how are you?
Good. That must be your wife?
Yes. She's my wife.
Hi.
Yeah.
Have a seat, please.
Thank you.
Thank you. She's my wife, Julia.
Oh, hi, Julia. I'm Adrian.
Oh, hi. Nice to meet you.
Yeah, she's agent.
Nice to meet you too.
Yes. Huyu ndiye ambaye nilikwambia ambaye alinisaidia.
She's lovely.
Yeah.
How is Mama and Papa?
Papa yuko sawa?
Yeah,
Na mama wanaendelea vizuri.
that's good. Any baby yet?
Ndiyo, ndiyo. Bado.
That's all right.
Bado.
Yeah.
Bado mapema.
Hey, long time. How's life?
Mm-hmm. Life is good.
Yeah.
Yeah, how about you?
Trying, working hard.
Good.
How's work?
Not really. Nothing much, but good.
That's what I want to hear.
Yes.
Yeah. I was speaking to your dad last time and your wife.
Okay. Yes.
I haven't met her, so I'm glad I met her today.
Sure.
So the job I have for you is a receptionist.
Okay.
So mostly you'll be doing in and out accounts, deliveries. You'll be in charge of my printing, my accounts payable and accounts receivable, and you'll be reporting to me.
Okay.
Is that okay with you? Okay, that's great.
Should we do it?
Okay.
Yeah.
Okay, so if she's ready, I have paperwork that she has to fill in. Everything we do here, you can take it at home and read it and bring it back tomorrow.
Okay.
You'll be here at 8 a.m. The job is 8 hours.
Oh,
So then we'll discuss all the details once you come back.
okay.
And I would like you to sign this paper for me, for my manager.
Okay.
Whenever he comes in, then I can present the new hire.
Mm-hmm.
Thank you. But please make sure you be here at 8 a.m.
Yes.
That would be great.
Thank you so much. Tunashukuru sana.
Labda hata takawia.
Ndio.
Nataka na mimi niende kazini.
Oh, good man.
Yes.
You better hurry up.
Yes.
All right. So I'll see you tomorrow 8 a.m.
8. Okay.
All right.
Good. Yes.
My regards to Mama and Papa, please. All right.
Nitawasalimia.
Thank you.
Sawa sawa.
Yeah. Have a nice day.
You too.
Nice to meet you again.
Me too.
Okay. Bye-bye.
Bye.
Bye.
Karibu.
Wow, your room has changed so much.
I know, right? My mom changed it for me.
That's cool.
I like it better than the orange one. Yeah. It's pretty, right?
It is.
You like it?
Yes.
Yeah.
It's really good.
Yeah. Nakumbuka nilikwambia kama nataka kuambia kitu kuhusu masomo na nilikuwa siri.
Siri?
Ndio, na hii ni usimwambie mtu yoyote. Sasa sikia, hii ni siri. Sasa kwa sababu kwetu tuko matajiri.
Ndio naona.
Kuna kitu kilifanyika.
Kitu gani?
Babangu alitoa kafara.
Kafara?
Ndio, usimwambie mtu yoyote. Na mimi nataka nikusaidia, matatizo yako itaisha, utakuwa tu mtu wa tajiri. Najua maisha itakuwa vizuri. Ukitaka tu mimi nitakusaidia.
Nataka.
Sawa. Sasa unaona hizi socks zina mashati. Na hizi ndio zitakusaidia. Sasa sikia, shati la kwanza. Unataka zifue wewe mwenyewe, mtu mwingine asizifue. Akizifua atakufa kabla ya siku 2. Utaweza?
Ndio.
Sawa. Mtoto wako wa kwanza atakapozaa, utamtoa kafara mtoto wake. Usipofanya hivyo, utakufa wewe mwenyewe. Na usiniambie kama sijakwambia. Utaweza lakini. Kama uweze tu niambie tu.
Ndio nitaweza.
Utaweza?
Ndio.
Sasa kamata na ficha mama sisioni. Pata tu hiyo masharti zitakuwa pia. Sasa kwenda downstairs kule.
I guess you are safe. You don't have to worry.
You make a big deal.
Yeah.
Alafu najua zingine ziende Marekani.
If you want, because I also have a friend of mine who are staying in Edmonton. They may need some. But of course, we have to be very, very careful. No, this one for you. This time.
Uko sawa?
People are just busy calling you. Can you, you know?
Sio wa maana.
I mean, you just have time to do this. This guy.
Anyways.
Yes. Good. How are you, Edwin? Yeah, I see. Nilikuwa busy siku nyingi sana, sikupigii, unajua. Yeah. Mambo yanaendaje? Mm. Okay. Mhm. Yeah, nafikiri Julia yuko sawa, sio ni tatizo. Mm. Sawa basi, naomba tafadhali nipe nafasi. Nitamuuliza nijue shida ni nini. Lakini baada ya hapa nitakupigia tena nikwambie. Umesema ni siku ngapi? 7 days. She's not working. Okay. Sawa, nitakupigia nikiongea naye. Okay, sawa. Have a good day. Bye.
Let's finish. Let's finish just one. Are you gonna be leaving?
Yes.
Are you having an issue?
Not at all.
Okay. Yeah, we can just first count before you go, so we know how many we have just.
Sure.
Yeah, because we're gonna just leave with these ones. So you're gonna take 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8.
8.
Okay.
Okay. So do you want me to push you?
Oh